Chauma. Asanteni sana, asanteni sana wanambuyuni, wanamonduli wenzangu. Kwa majina ninaitwa Leah Kweka, ni mgombea wa ubunge jimbo la Monduli kupitia tiketi ya Chauma. Asanteni sana. Siku ya leo nimekuja mbele yenu ndugu zangu kuwaomba kura. Sio kwamba napenda sana siasa, lakini nimegundua ya kwamba Monduli tuna jambo tunatakiwa tufanye kwa ajili ya jimbo letu, na nimeamua kusimama ili niweze kupigana kwa ajili ya Monduli. Monduli hatuna maji. Suala la maji limekuwa kero ya muda mrefu katika jimbo letu. Hakika tusingepaswa kuwa na shida ya maji tulionayo. Leo hii ninapoishi mimi Bennett, Monduli mjini Bennett pale, hatuna maji wiki ya tatu. Jamani, hatuna maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatuogi Monduli, hatuna maji. Lakini niwaambie ndugu zangu, pale alipoishia kaka yangu Fred Lowassa, mimi ninaenda kuanzia pale kwa kasi ya 5G, naenda kuleta maji. Niaminini. Suala la maji ni suala ambalo linatatulika endapo tutakuwa na viongozi ambao wana ufikiri mpana. Viongozi hao ni mmoja wapo ni mimi na viongozi wengine wa Chauma. Mwende mkatuchague, tusuluhishe matatizo ya Tanzania kwa ujumla. CCM wametusahau. Suala la pili, barabara mbovu tulizonazo. Barabara zetu hazipitiki za kwenye mitaa. Naongea uongo? Iwe kiangazi, iwe masika, barabara zetu hazipitiki. Lakini niwahakikishie, mnapoenda kunipa ridhaa ya kuwa mbunge halali wa Monduli, hakika barabara zitanyoka. Sitaenda kusimama kuiwakilisha serikali. Mimi nitakuwa mwakilishi wa watu wangu wa Monduli. Nitapiga kelele mchana, usiku, nitafata hapo nyuma namna hii. Nataka maendeleo ya Monduli usiku na mchana, tumechoka. Swala la kina mama wenzangu mlioko hapa, mikopo jamani. Mmeingia kwenye mikopo mibaya ya kausha damu. Mikopo inatesa. Tunafanya hivyo kwa sababu tuizinusuru familia zetu. Ni uongo? Tunafanya kwa nia njema kuzinusuru familia, lakini mikopo inatuelemea, inatutesa. Serikali hii inashindwa vipi kutupa mikopo isiyokuwa na riba? Sisi wanawake, vijana, walemavu tunashindwa vipi kwa rasilimali tulizonazo Tanzania? Inashindikana vipi? Jamani, nipeni hiyo ridhaa. Na wahakikishia kuandaa mfuko maalum. Leo hii, tarehe ya leo ikumbukeni. Mwende mkaninyonge siku nisipofanya hivyo, mkinipa ridhaa. Mfuko maalum utakaokopesha kina mama, vijana na walemavu pasipokuwa na riba hata sumu. Suala la afya, hospitali zetu ni huzuni. Sasa hivi mama mjamzito anajifungua, siku anaenda kujifungua anaenda na hela, maana bila kuwa na pesa hutajifungua. Naongea uongo? Tunatakiwa kulipia kadi, ulipe vipimo, ulipe huduma yenyewe, na tena kujifungua kwa operation ni 300,000 naambiwa. Mkifanya tutakufa wa Tanzania. Tuichague Chauma, tutokane na haya matatizo. Inatesa na sikitisha mioyo. Tunahitaji viongozi wazalendo ambao hakika wana maumivu, wataebeba maumivu ya Watanzania. Niwaambie jambo moja. Mimi ni mwananchi wa kawaida sana kama nyinyi. Nayaelewa maumivu mnayopitia kwa sababu na mimi ni mmoja wenu. Mtakapoenda kuweka watu ambao wamekaa madarakani kwa muda mrefu, hakika maumivu yenu hawayajui. Lakini mimi ninatambua maumivu ya wananchi wenzangu kwa sababu mimi ni mmoja wenu. Ndugu zanguni, amezungumza mzee wangu Mzee Bora swala la tembo kuharibu wanyama, especially tembo wanapita kuharibu mazao yetu. Hilo tunalijua fika, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa kwa sababu hatuna uongozi thabiti. Tufanyeje? Tuchague viongozi thabiti ambao wanaweza kutatua matatizo yote hayo. Swala la tembo nawahakikishia zitawekwa sheria maalum ambazo zitazuia wanyamapori kuingia, zitasaidia watendaji wakamilifu wa wanyamapori kuzuia tembo na wanyama wengine wasiingie kwenye jamii na kuharibu Sana. Lakini tukilima tembo wanaharibu, tufanyeje? Nani anatusaidia? Hakuna. Inahitaji mtu imara atakayesimama kupambania.